Leo hii ni kawaida kwa mtumishi wa Mungu kutengeneza kiki na kuweka kwenye mitandao ya kijamii akiamini ya kwamba kiki itampushi yeye kujulikana na kujulikana kwake kunaweza kukatengeneza impact ya kazi zake ambazo anazifanya za gospel. Na ni tabia ambayo tumeona tumezoea kuona kwa watu wa secular wakiwa wanatengeneza kiki ili wasikike. Sijui unazungumziaje hili swala?
Kwanza kabisa mtu yoyote anayefanya hivyo means kwamba hamjui Yesu vizuri, hajui uweza wake wala hajui nguvu zake.
Okay.
As long as unayemtangaza ni Yesu, huhitaji kupiga kelele, watu watakujua tu.
Kabisa. Watu watakujua.
Mimi wanaambia tu kwamba mimi hata ukinifungia kwenye chumba cha watu 10,000, tukiondoka wale watu 10,000, watu 9,000 lazima wananijua, au lazima waje kuniuliza kama nakufananisha hivi, wewe ni fulani.
Wamesikia. Wamesikia tena. Ehe.
Mimi kuna sehemu unaendaga na watu wa secular, they are celebrities than me, ni watu.